Ya kwamba wakati nitakuja mtaona mambo mengi yatatendeka na mengi yatabadilika. Mabadiliko mengi yamekwisha ku. Leo watoto hawatii wazazi. Mtoto akishaeneza miaka 18 hataki tena kuishi na wazazi. Miaka 15 hataki kuishi na wazazi. Lakini hapo mbeleni watoto walikaribia wazazi sana. Mambo yote yameharibika. Mungu atusamehe sana. Na Mungu atuwezeshe tushike neno la Mungu. Neno la Mungu halitutia kwa utumwa, lakini linatusaidia. Sio utumwa, lakini linatusaidia kufikia lengo ambalo Mungu anatamani tuingie ndani ya uzima wa milele. Alituweka duniani tukikumbuka jinsi watu wa zamani wakati wa Nuhu aliwamaliza sababu ya dhambi, maji yakawafunika wote wakafa. Lakini watu 8 tu ndio walipata neema ya kuokoka. Mwa ile dunia nzima watu walikuwa. Je, Nuhu hakukuwa na wajomba zake? Hakukuwa na babu zake? Hakukuwa na wamama mdogo? Hakukuwa na washangazi? Si walimalizika? Hawakupenda kusikia neno la Mungu. Nuhu alikuwa na wadogo zake, alikuwa na wadada zake, wote walimalizika ile wakati. Wote walikuwa wanamcheka Nuhu, tunaona unakuwa kichaa. Maji yenye tamaliza dunia itatoka wapi? Lakini waliisha. Wakati wa Sodoma na Gomora, Lot na mke wake na watoto na binti zake wawili, mama aliwakilia njiani, baba na watoto wakaponyoka. Je, Sodoma na Gomora hapakukuwa watu? Si walikuwa? Na waliambiwa, hata Lot akaenda ambia wenyewe walikuwa wanamchumbilia, hapa panataka kulungula, muingie twende. Wakamwambia hii Sodoma inaweza ungua, si walilungulia ndani. Na leo tuko tunasema Yesu ni karibu. Heri mtoto anayezingatia neno la Mungu. Heri baba anayezingatia neno la Mungu. Heri mama anayezingatia neno la Mungu. Heri baba anayezingatia neno la Mungu. Hapa ni kujiokoa nafsi yako wewe mwenyewe. Manabii wamekwisha kutabiri, wameimba kwa nyimbo, katika maombi wanafunuliwa Yesu yu karibu, lakini watu mioyo inakuwa tu migumu. Unaweza kuwa hautafika wakati wa parapanda, lakini na kifo nayo iko pale. Kuna mtu anaweza kuamka na anakufa pale pale. Kuko mwenyewe anaweza lala, mnaongea usiku, analala mkitando na ukishtuka alienda. Naja haraka alimubeba. Kama hakuandaa safari mzuri alienda, anakuwa mgeni wa nani? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tukeshe, tuzingatie, tushike, tusiangushe neno la Mungu. Jinsi linataka kutuongoza ndivyo tulifuate, lakini asiwe sisi wanadamu ndio tutaongoza neno la Mungu. Yesu anatupenda. Aliacha mbingu tukufu, aliumba mtu tofauti ya wanyama, alimtofautisha mtu tofauti ya wanyama, tena akapenda mtu kuliko viumbe vyote. Lakini mwanadamu aliyependwa, mtu akipendwa sana anadekaka na anakuya poteza thamani yake kwa ajili ya ile kusema ninapendwa, ninaweza kufanya hiki na hiki na hiki. Hapana, Yesu amemaliza yote msalabani. Sasa kazi yetu ni kufanya sasa na siye nguvu, tumfuatilie mwa ile matendo yake mazuri na maneno ambayo ametuambia ya kufuata kusudi tufike mahali alipo.
Amen.
Mbingu hatutaikamata tu hivi ase juu Yesu alikufa. Wamoja wanasema tutaokolewa kwa neema. Je, neema imetuambia tuendelee kufanya dhambi? Hapana. Tutaokolewa katika neema, katika kufuata neno la Mungu, lakini haiko kufanya dhambi aseme tutaokolewa kwa neema. Ingekuwa sasa ni kwa neema, watu wote wangeenda mbingu. Neema iko nguvu kuliko sheria. Tuzingatie neno la Mungu, tulifuate jinsi lilivyo, tusiangushe, tulisikie na tulishike. Kama inakataza ulevi, usiendelee kukunywa pombe.
Na Biblia inasema walevi wote hawataingia mbingu. Sasa utaenda mbingu ya nani yenyewe anakatala mlevi hataingia? Akishakatala hautaingia, utaingia kwa nani? Kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Katika dunia pia kuna sheria za kutembelea ndani, na ukikamatwa kinyume ya sheria unafungwa. Sasa ikiwa wanadamu wanahukumu kufatana na sheria zao, sasa Mungu aliyetuumba hata hukumu ulimwengu katika sheria zake? Wapendwa, tuombe Mungu, tuachane na mambo ya ulimwengu, tusome neno la Mungu na tulifate jinsi linavyosema kusudi tuokoke. Wamoja wanadhani ya kwamba Mungu aliyeupenda ulimwengu akamtoa mwana wake alikuwa pumbavu. Hapana, kumtoa mwana wake wa pekee, damu ya mutu, tena wamvurute mchana buchi mbele ya watu asambe. Hakufanya dhambi, lakini apigwe kama mnyang'anyi. Alivumilia yale mateso yote kusudi sisi tuingie mbingu. Sasa wewe utaenda mbingu aseme nitaenda ingia tu kwa neema, uendelee kufanya dhambi? Misumari balimpiga Yesu misumari katikati ya mikono na miguu. Wewe ndiye utasema sasa nitaenda mbingu kwa neema. Mbingu ni mbingu ya watakatifu, na watakaokwenda mbingu ni wale watu walijikana, kama vile Yesu amesema, ukitaka kunifuata sasa, nimekuja kukomboa, ujitwike msalaba wako kisha uje unifuate. Na msalaba si jambo rahisi. Msalaba si jambo rahisi. Tuombe Mungu sana atujaze nguvu za Roho Mtakatifu kusudi tushinde dhambi, tushinde mambo ya ulimwengu huu, tusifanane watu wa dunia. Kama umemwamini Yesu, ujitofautishe na watu wa ulimwengu. Ulimwengu njoo uone Yesu ndani yako, lakini wewe usiwafuate katika mambo yao. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen. Amen.
Amina. Tunashukuru kwa neno la asubuhi ya leo. Kabisa Yesu anakuja haraka na hatujui siku wala saa. Na watu wa Sodoma waliambiwa hivyo. Nani Lutu aliambia wale wakweze wakimbie watoke kabisa, Sodoma itaangamia. Na Sodoma hata leo kwenye kulilungula hakuwezi ota muti. Yaani udongo iko sawa majivu kwenye kulilungulaka hakuwezi ota muti mpaka sasa. Na wakati wa Nuhu watu walikuwa wengi kama hivi tuko mdunia, lakini watu 8 tu wakaokoka.